Pongeza kwa kazi nzuri tunazozifanya kuanzia ngazi ya kata mpaka kuunganisha halmashauri yetu na mahusiano mazuri yanaendelea kutokea miongoni mwetu. Ndugu zangu, hapa tunapoongea tuko kwenye kipindi cha robo ya tatu. Kwa tubaki na robo moja ili tumalize mwaka. Kwa hiyo sura halisi sasa inatuonyesha kwamba kwa namna yoyote tunatakiwa tukaze buti kuhakikisha kwamba yale malengo yetu, makusudio yetu tunakwenda kuyafikia. Tumeongea juu ya mapato mara nyingi, mkurugenzi. Sisi tumezoea kukusanya kwa asilimia 100, sio asilimia 80 wala 70 wala 90, asilimia 100. Na ndilo lengo, kwa sababu tulikaa katika bajeti tukakubaliana kupitisha kasma yetu zote kwa kuona kwamba tuna uwezo wa kukusanya. Sasa kwa kota hizi mbili ambazo bado hatujazijadili, ni imani yetu kwamba tunaenda kubadilisha hii sura sasa, tufike pale ambapo tunakusudia kufika. Mwende mkakae kama CMT, mkipitie chanzo kimoja kimoja, ni kwa nini kingine kimefanya vizuri na kingine hakijafanya vizuri, nini changamoto, na tutafute ufumbuzi kwa kipindi hichi kilichobaki, tuhakikishe kwamba tunakwenda sasa kufanya vizuri zaidi. Na fedha ndio moyo wa halmashauri. Huwezi kutoa huduma nzuri kama huna fedha. Kwa hiyo tujitahidi kukusanya, lakini kingine turudi kufanya kazi za kibajeti. Yale tuliyopanga kwenye bajeti ndiyo yafanyike kutokana na mapato yetu. Fedha za miradi ziende kumalizia miradi. Kwa hiyo tuhakikishe kile tunachokikusanya tunakipeleka pale palipokusudiwa ili miradi ile ifanyike, na taarifa ziletwe kwenye vikao hivi ili watu waone kwamba tulipanga nini na nini kimepelekwa kwenye vikao. Waheshimiwa wajumbe, jingine nitaka kusema ni kwamba mwaka huu tumeona hali ya hewa ilianza vizuri, lakini hapa katikati kama inataka kuleta sintofahamu. Niwaombe sana tukawaambie wananchi wetu wale wenye akiba ya chakula wasikichezee. Hali ya hewa inatishia, huenda wengine wasifike pale tulipokusudia. Ingawa mwanzo hali ilikuwa nzuri, mazao yalionekana vizuri, lakini ili jua lilowaka linaweza kutuathiri. Kwa hiyo akiba walionayo waitunze, waitumie vizuri kwa ajili ya kujiweka tayari kwa lolote kama hali itaendelea kuwa hivi. Lakini pia nirudie tena, tumepewa heshima kubwa sana ya kuwa wenyeji wa sherehe ya maadhimisho ya siku ya mwanamke. Tushirikiane wote, tuhakikishe halmashauri imechangamka, tutapokea wageni wengi, tuonyeshe ukarimu kwao. Lakini kikubwa zaidi, ninawatakia heri Waislamu wote katika kutimiza ibada ya funga ya Ramadhani, lakini na wenzetu wa Kristo kwa kuanza ibada ya Kwaresma. Tuwasihi sana wafanyabiashara wetu wasiitumie fursa hii kama ya kuongeza kipato kwao. Wafanye ibada ya kupunguza bei ya vyakula ili kuwawezesha wananchi na waumini wa dini mbalimbali kutekeleza ibada hii kwa vizuri. Ni dhambi kuitumia fursa hii vibaya. Wote sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kwa hivyo tuungane na tusameane na tuhurumiane katika kuitekeleza ibada hii ya Kwaresma na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.